Jana ulifanyika mchezo wa NBC Premier League kati ya Azam pamoja na Simba ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo kumekuwa na matukio ya kufikirika na yakimhusisha mwamuzi wa kati Hery Sasii. Sasa baada ya kutrendi katika peji mbalimbali za michezo, leo hii afisa habari wa klabu ya Azam ameweza kuandika mkeka mrefu kuhusiana na swala zima la waamuzi. Hivi ndo ambavyo ameandika: katika moja ya kanuni za mpira ambazo zinabidi kufanyiwa mabadiliko ni usimamizi wa waamuzi. Badala ya kuwa chini ya mamlaka za mpira, iruhusiwe kuwa chini ya makampuni au taasisi binafsi ambazo zitakuwa zikiwakodisha kwa mamlaka za mpira. Makampuni yatashindana kutengeneza waamuzi bora wenye ushindani ili kutoa huduma nzuri, hivyo kuliteka soko. Kampuni itakayokuwa na waamuzi bora na kutoa huduma nzuri ndiyo itakayopewa mechi nyingi, hivyo kufanya biashara kubwa. Na kuwe na kipengele kwenye mkataba wa zabuni kwamba endapo mwamuzi ataharibu mchezo kwa makosa ya uzembe, kampuni yake ilipe gharama ambayo klabu iliyoathiri imezipata. Makosa ya uzembe ni yale yale ambayo kwa sasa yanatumika kuwafungia waamuzi. Ni kama ilivyo kwa mikataba makampuni ya ulinzi, ikitokea upotevu kwenye lindo fulani au uchunguzi ukibaini ulitokana na uzembe wa askari, kampuni iliyopewa dhamana inalipa. Kama inawezekana kutoa zabuni kwa makampuni binafsi ya ulinzi kusimamia usalama wa mali na maisha ya watu, kwa nini isiwezekane kwa waamuzi wa mpira? Bila hivyo kila siku tutakuwa tunawatumia waamuzi wale wale kwa sababu ndio waliopo na hawana wanayeshindana naye. Hata anayewasimamia na kuwaandaa hana presha kukosa soko kwa sababu anajua hata wakiwa na kiwango cha chini kiasi gani watatumika, na kwa sababu hakuna mbadala. Wakati posta na simu ilipokuwa kampuni pekee ya mawasiliano Tanzania, huduma ilikuwa chini sana. Lakini aliporuhusiwa makampuni binafsi ya simu, huduma iliimarika na kufika kila kona ya nchi. Kukiwa na makampuni binafsi yanayosimamia waamuzi, inawaajiri na kuwalipa mishahara, itasaidia sana kuyabana ili yatoe huduma bora. FIFA, CAF na IFAB yaache ukiritimba, yafungue milango kwa taasisi binafsi kusimamia waamuzi wao. Hii kazi imewashinda. Ameandika hivyo Zaka za Kazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni mara baada ya kusambaa picha nyingi zikimuonesha Hery Sasii akiwa anachezesha mechi za Azam anakosa umakini. Hata hivyo, mkeka huo pia ameuambatanisha na videos ambazo zimeonyesha matukio kadhaa yakiwadidimiza Azam FC katika michezo kadhaa ambao wamekuwa wakikutana na timu za Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo ameliandika afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka za Kazi? Tuandikie hapo chini kupitia Active Media Day One tutapita nayo. Jina langu ni